Juzi kule katika eneo la Ol Kalou ya kwamba kuna ile chama cha udaku walienda katika ile nomination ya wale kutafuta ule mgombezi wa kiti chao. Tuliona kwamba watu walisusia hiyo nomination, ni kwamba hata yule alishinda kiti alipata kura 1000 na kitu, kumaanisha kwamba chama cha udaku ni kama ile kampuni ya Hamisi imesahaulika kabisa. Na tuliona jana vile ambavyo katika ile uchaguzi wa DCP Skiza Ground mambo yajaonekana hivi. Ni kama ilikuwa by election. Tuliona wamama wakongwe miaka 80, miaka 70, 90 wanatoka kwa manyumba wanaenda kupiga kura kwa sababu ya DCP. Hilo nimetuonesha jambo kubwa sana. Na mimi ningependa kuambia watu wa Kenya kwamba chama ni DCP. Tarehe 14 mwezi wa 5 tutazaliwa firstborn wetu wa DCP ambaye ni yule ambaye anaitwa Vincent Rotich. Na ningependa kumwambia Kasongo, imeandikwa mene mene tekel peresh kule katika ukuta. Leo ni Jumapili. Siku zako zimehesabiwa katika utawala wa taifa la Kenya, imepimwa na utoshi mboga. Kwa sababu tunasema kwamba Kasongo ni nini?
One time.
Mambo itakuwa mwecheche. Kule Ol Kalou mambo itakuwa Kule Emurua Dikirr mambo itakuwa Kwa sababu DCP itapata viti
Mwecheche. Mbaya. vyote.
Na ningependa kumuunga mkono our party leader His Excellency Rigathi Gachagua. Vile alisema juzi, Uhuru Kenyatta aheshimiwe. Uhuru Kenyatta afanywe nini?
Aheshimiwe.
Na tungependa kusema kukubaliana na His Excellency Rigathi Gachagua. Alisema jambo moja. Alisema kwamba wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume, kama wewe unaona wewe ni mwanaume, jitokeze waziwazi utukane Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo wewe Kasongo, kama unajisikia wewe ni mwanaume dume tosha, jitokeze waziwazi umtukane Uhuru Kenyatta live live. Kwa sababu Uhuru tu alipiga simu moja, simu moja tu kupitia simu ya ndugu yake Moho kule Narok, taifa la Kenya lote likatetemeka. Na tunajua Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wako pamoja.
Pamoja.
Harambee, one time, one touch.
One time,
Harambee, one time, one touch.
one time, one touch.
Guza Riggy G, Guza Riggy G, Guza Mishek, Guza Mishek,
Guza stima. Guza stima. Stima zaidi. Stima zaidi.
Asante sana. Wahenga walisema hayawi hayawi mwishowe huwa. Hapa siku ya leo baada ya kwenda kanisani, siku ya leo ya Jumapili, tumeweza kuja katika ile headquarter ya DCP kaunti ya Nakuru. Na leo hii tuko na furaha mithili ya tasa aliyotunukiwa mapacha, ya kwamba katika ofisi yetu siku ya leo tumempata mgeni mmoja ambaye amerejista kama mgombezi wa kiti cha MCA katika Subukia constituency, na huyo sio mwingine bali ni Mishek Njoroge. Na Mishek Njoroge ambaye kwa wengi ambao hawajui, amekuwa ni kati ya viongozi wale ambao wameboba katika siasa. Amekuwa ni kiongozi ambaye kwa miaka mingi amekuwa akiwaunga mkono viongozi wale ambao wamekaa katika viti katika maeneo ya Subukia. Na siku ya leo baada ya kusikiza ground, amesema lazima akuje katika ofisi makao makuu ya ofisi ya DCP katika Nakuru County ili aweze kujiandikisha kama mwanachama wa DCP. Na mimi ningependa kumuuliza siku ya leo, kwa sababu umekuja mahali hapa na nimeona amekuja na mashabiki wengi sana. Niliona magari yamekuja kama 14, zingine wengine tuliwaambia wakae huko nje, watu kama 300 wako kule nje ya ofisi kwa sababu hatungeweza kutoshea sisi wote mahali hapa. Ningependa kumuuliza ni nini kilichokufanya uweze kuchagua chama cha DCP, tukiona kwamba kuna vyama vingi vilivyoko katika taifa la Kenya. We have over 90 registered political parties in Kenya. Lakini Mishek Njoroge akasema kuja mahali pa. Na je, ni kusukumiwa umesukumiwa ama ni wewe mwenyewe umeamua ya kwamba unataka kuingia DCP? Hebu tuelezee kabla kwanza tukuvalishe kofia.
Mimi kama Mishek Njoroge, mwania wa kiti cha MCA Subukia Ward 2027, nimekuja hapa kurejista kwa chama cha DCP kwa hiari yangu. Hakuna mtu ameniahidi kitu, na ile sababu imefanya ni register na DCP, nimesikiza ground. Nimesikiza ground. So after kusikiza ground, nimeamua na mwamko mmoja nitaendeleza bendera ya DCP, na kama vile katibu amesema, leo ni mwamko mpya, tumepata mapacha. Kuna yule amezaliwa kule Ol Kalou na sasa kuna mwingine hapa amezaliwa Subukia Ward.
Na huyo anazaliwa leo siku ya Jumapili, siku ya leo, mwamko mpya wa DCP, mapacha wa pili after Ol Kalou itakuwa Subukia Ward, Mishek Njoroge.
Thank you very much. Sasa ningependa pia mkatibu organizing secretary, katibu mratibu Elijah Waweru aseme jambo moja.
Langu nikiwa kama katibu mratibu ni kumkaribisha Meshak kama mgombea kiti cha MCA pale Subukia. La pili ni kumwashua ya kwamba sio yeye peke yake, tuko na wengine, lakini kama venye kumefanyika pale Ol Kalou, pia pia itafanyika pale Subukia. So ajiandae, apige ground vizuri, ajihusishe na aongeleshe watu wake vizuri na wanachama wote wa DCP. Ikiwezekana kama wataona yeye ndiye anafaa, atachaguliwa. Yangu tu ni kumkaribisha na kumwambia hapa hatuna lingine, hapa mambo tu ni one.
One time, one time.
Harambee!
One time, one time.
One time. One touch.
Harambee!
One time, one touch.
DCP!
Skiza ground.
DCP!
Skiza ground.
Kisu ni ile ile. Pale Ol Kalou wameonyesha.
Yeah.
Meshak, DCP Subukia, twaja. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Kwa hivyo kwa nafasi hii kama nikiwakilisha mwenyekiti wangu wa DCP Joseph Kimani Kiriri na kwa niaba ya party leader wetu His Excellency Rigathi Gachagua the sixth, ningependa kumvalisha kofia na kumkaribisha Mishek Njoroge kama mgombezi wa kiti cha MCA katika Subukia Ward. Karibu sana na ujisikie uko nyumbani. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Yeah.
Kwa majina naitwa Simon Sankale Olenasieku, katibu wa chama cha DCP. Kama vile ambavyo mnaona siku ya leo tumeweza kumpokea mgombezi wa kiti cha MCA katika Subukia ambaye anaitwa Mishek Njoroge. Na mimi ningependa kusema hivi, chama cha DCP ni chama ambacho kiko na umaarufu zaidi. Tuliona juzi kule katika eneo la Ol Kalou ya kwamba kuna ile chama cha udaku walienda katika ile nomination ya wale kutafuta ule mgombezi wa kiti chao. Tuliona kwamba watu walisusia hiyo nomination, ni kwamba hata yule alishinda kiti alipata kura 1000 na kitu, kumaanisha kwamba chama cha udaku ni kama ile kampuni ya Hamisi imesahaulika kabisa. Na tuliona jana vile ambavyo katika ile uchaguzi wa DCP Skiza Ground mambo yajaonekana hivi. Ni kama ilikuwa by election. Tuliona wamama wakongwe miaka 80, miaka 90 wanatoka kwa manyumba wanaenda kupiga kura kwa sababu ya DCP. Hilo nimetuonesha jambo kubwa sana. Na mimi ningependa kuambia watu wa Kenya kwamba chama ni DCP. Na napenda kumpongeza sana yule ambaye alipata kiti cha DCP kule anaitwa Sami Ngodho, kwa sababu aliweza kumpigia makofi. Na ningependa kushukuru wale ambao ni wagombezi mwenza wa Sami Ngodho ambao walikubali, akina Waiganjo na wengine walikubali kushindwa, kwa sababu asiyekubali siye mshinda.
Mshindani.
Na pia ningependa kusema hivi, tarehe 14 mwezi wa 5 kule katika eneo la Emurua Dikirr, tarehe 14 mwezi wa 5 tutazaliwa firstborn wetu wa DCP ambaye ni yule ambaye anaitwa Vincent Rotich. Na ningependa kumwambia Kasongo, imeandikwa mene mene tekel peresh kule katika ukuta. Leo ni Jumapili. Siku zako zimehesabiwa katika utawala wa taifa la Kenya, imepimwa na utoshi mboga. Kwa sababu tunasema kwamba Kasongo ni nini?
One time.
Mambo itakuwa mwecheche. Kule Ol Kalou mambo itakuwa Kule Emurua Dikirr mambo itakuwa Kwa sababu DCP itapata viti
Mwecheche. Mbaya. vyote.
Na ningependa kumuunga mkono our party leader His Excellency Rigathi Gachagua. Vile alisema juzi, Uhuru Kenyatta aheshimiwe. Uhuru Kenyatta afanywe nini?
Aheshimiwe.
Na tungependa kusema kukubaliana na His Excellency Rigathi Gachagua. Alisema jambo moja. Alisema kwamba wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume, kama wewe unaona wewe ni mwanaume, jitokeze waziwazi utukane Uhuru Muigai Kenyatta. Umekuwa ukituma tule tumbwa twako tukitukana Uhuru Kenyatta. Tumeona kina Faruk wakitukana Uhuru. Tumeona Sudi wakitukana Uhuru. Tumeona Ichung'wa wakitukana Uhuru. Tumeona akina Cherargei mpaka wanapeleka hoja katika bunge ya kusema kwamba pesa za Uhuru zitolewe katika budget.
Umekuwa ukituma maumbwa, umbwa, umbwa, but tunajua mwenye umbwa ni nani? Ni Kasongo. Mwenye umbwa ni nani?
Kasongo.
Na wewe Kasongo tunakuambia wewe ni one term. Kwa hivyo wewe Kasongo, kama unajisikia wewe ni mwanaume dume tosha, jitokeze waziwazi umtukane Uhuru Kenyatta live live. Kwa sababu Uhuru tu alipiga simu moja, simu moja tu kupitia simu ya ndugu yake Moho kule Narok, taifa la Kenya lote likatetemeka. Na tunajua Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wako pamoja na wako pamoja kuhakikisha kwamba Kasongo ni Kwa hivyo sisi kama wa DCP Nakuru County tunasema Rigathi Gachagua aheshimiwe,
Pamoja. One time.
Aheshimiwe.
Aheshimiwe.
tunasema Uhuru Kenyatta aheshimiwe.
Aheshimiwe.
Na wewe Kasongo, wacha kutumia umbwa zako ndogo ndogo kule kwenda kutukana Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua, kwa sababu tunajua ni miezi 14 tu Baada ya miezi 14 rais atakuwa ni mwingine, magavana watakuwa ni wengine, maseneta watakuwa ni wengine, wabunge watakuwa ni wengine, na DCP itapata viti.
Imebaki.
Na sisi kama DCP tutabadilisha mambo Zile dhulma zilikuwa tumepata ya kimasomo tutabadilisha, mambo ya afya tutabadilisha, mambo ya vijana tutabadilisha, mambo ya kupiga watu risasi mguu na extrajudicial killings na abductions tutamaliza.
Yote.
Kwa hivyo sisi kama DCP ni chama ambacho tunaheshimu Kwa hivyo asante sana siku ya leo, ninashukuru sana huyu mwenzangu ambaye ni Meshack Njoroge.
Katiba.
Karibu sana kwa DCP, ujisikie uko nyumbani, na wale watu ambao wamekuja nao wote zaidi ya 400 hapa tu ni wale viongozi coordinators wameingia kwa ofisi kidogo. Tutaandamana nao pale kule nje, tuingie kule katika eneo la Subukia, na sisi tumekukaribisha.
Asante.
Lakini si kumaanisha kwamba hii ni direct ticket. Bado nomination itaenda kama ya ile ya Olkala.
Ya Olkalou.
Mungu awabariki.
Asante sana. Harambee.
One time, one touch.
Harambee.
One time, one touch.
Guza Riggy G.
Guza stima.
Guza Riggy G.
Guza stima.
Guza Mishek.
Zima zaidi.
Guza Mishek. Stima zaidi. Asanteni sana. Asanteni sana, karibu hapa katika headquarters za DCP. Mimi kwa majina naitwa Mishek Njoroge Kuria, mgombea wa kiti cha MCA Subukia Ward, Subukia Constituency, Nakuru County. Na mimi kwa siku ya leo, Jumapili ya leo, mwamko mpya, tumetoka kanisa, nimekuja na watu wangu hapa ndio turegister chama ya DCP, tuanze kutafuta kura, na sijafosiwa na mtu, nimekuja kwa hiari yangu, nimesikiza ground, nimejoin chama ya DCP kwa hiari yangu mwenyewe, na maono yangu ni kuwahudumia wakaaji wa Subukia Ward, manake mimi ni mzaliwa wa Subukia Ward. Mahali nilizaliwa Subukia Ward, mahali kunaitwa Arash Kariwa Village. Nimesomea Subukia, nikasoma primary Subukia, nikamaliza, nikaenda secondary, nikaenda chuo kikuu na nikaanza kufanya kazi, but kwa sasa nimeamua wakati ni huu, ile kazi ingine ninataka kufanya kutokana na ujuzi ule niko nao sasa ni ya kuwahudumia watu wa Subukia Ward. Na ndio nataka kuhimiza watu wa Subukia Ward na Wakenya wote kwa jumla wachukue kadi.
Kadi ya.
Wachukue kadi ndio tuweze kubadilisha mambo. Na kama mko kadi, mimi nakuja kutafuta kazi hapo Subukia Ward. Asanteni sana. Karibu muniunge mkono. Nimeamua huu ni wakati wangu kwa sababu mimi kama Mishek Njoroge nimeunga mkono watu wengi sana kisiasa. Miaka kama 20 imepita kutoka mjumbe wetu wa zamani Bwana Gaishohie, mbunge hata huyu yuko Bwana Gashofe, nimewasupport wote, ma MCA wote wa kitambo, Mawawa na yule yako saa hii Isabella, wote nimewasupport. Sasa na mimi ningependa nisapotiwe, na sijasema mtu hajafanya kazi. Mimi sijasema mtu hajafanya kazi, sitaki mtu aondolewe kwa kiti ati mimi nitafanya zaidi. Ile ninaomba ni nataka kuendeleza mahali wamefikisha. Wote wamefanya kazi mzuri, tumejionea, lakini pia tunaweza taka kuendeleza mbele, tutengeneze kama ni elimu Subukia, mambo ya afya, Kama ni insecurity, mambo ya agriculture, ukulima. Na hoja yangu kubwa zaidi kwa hii kampeni yangu itakuwa ni youth empowerment, youth and women empowerment na education.
Thank you.
Sera zangu zitakuja, siasa ikianza, tumetengeneza sera, tutakuja kuongea na watu. For now tunataka kujiintroduce, kusambaza jina ya DCP kama chama cha Wakenya wote na Mishek Njoroge Subukia, DCP 2027 MCA.
Asante.
Harambee!
One time.
Harambee!
One time. One touch.
Guza Riggy G, Guza Riggy G, Guza Mishek, Guza Mishek.
Guza stima. Guza stima. Stima zaidi.
Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki Kenya, Mungu abariki chama cha DCP na Mungu abariki Subukia Ward.
Asante.
Asanteni.
Thank you, thank you.
Hamarĩtwa njĩtagwo Eliud Mwangi kuma Subukia Ward, Nakuru County, na ndĩrĩ ũmwe ndĩranyita Mishek mbaru tondũ nĩ tũkoretwo nake kũndũ kũingĩ mũno, ananyita andũ aingĩ na akĩmanyita mbaru nĩ ndĩmũsapotagi na tũkamanyita ũrĩa arenda, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ tuonete onake nĩ agĩrĩire arũgame gĩtĩ-inĩ kĩu ũguo nĩgetha atũrutĩre wĩra hau hatigarĩte. Na twĩna andũ akwa haha ũguo, twĩnao haha ũguo wenzangu, nĩkĩo tũmũrehire gũkũ ũguo nĩgetha aregister, nĩgetha ndagathiĩ kwendia ciara ciake ta mũndũ wĩhithĩte, oke e waci, oke e waci na ndakaigue guoya, nĩ tũmũnyitĩrĩire mahinda mothe kuma rĩu nginya harĩa tũgũkinyania, na nĩ twĩtĩkĩtie ũhotani ũgakorwo wĩ witũ. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ũkamũgiria oke atũrathime. Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria aheanire. Nĩ ũguo. Harambee!
One time, one touch.
Harambee!
One time, one touch.
Guza Riggy G, guza Mishek, Santi.
Stima zaidi.
Kwa majina naitwa Tabitha Goiri, kwa mtandao naitwa Tabibon Beautiful. Kwetu ni Subukia, Arash, neighbor ya Awamuhesh. Tuko hapa kwa sababu tunamwamini, tunamheshimu, tunamtambua. Amekuwa usaidizi kwa kijiji yetu more than our area MCA. Maana hata wakati hakuwa nchini, ukimgotea kasimu hivi alikuwa na respond. Na tondu nĩakundanĩtie tũmaĩ rĩ, nĩ ihinda rĩake rĩa gũkundio nĩ rĩkĩte atĩa? Na nĩkĩo twĩ gũkũ kiumia, tũtĩrire kanitha tuhakikishire meceki atĩrĩrĩ, tũmaĩ tũrĩa anakunda nĩ ihinda rĩake nĩ rĩku atĩ regardless kana nĩ maroka nomination kũu. We are armed. Juu tuko na vote, si ati tuko na armed anything na anything else. Tuko na vote na tuko na kadi, so tuko ngangali, tumewagojea huku watupate.